Straika la kazi mlangoni Yanga. Yanga baada ya kumkosa striker Adriano Nicolau almaarufu kama Yano kwenye usajili huu mkubwa, klabu hiyo imepanga kuhakikisha inatimiza azma yao kwa kumnasa kwenye usajili wa dirisha dogo mwishoni mwa mwaka huu. Yanga kwa muda mrefu ilikuwa ikihusishwa na striker huyo mwenye mwili mkubwa na imara ambaye anakipiga katika klabu ya Atletico Petroleos de Luanda ya nchini Angola. Habari zinasema kuwa Yanga ilimfanya Yano kuwa chaguo la kwanza kwenye safu yake ya ushambuliaji katika usajili huu unaoendelea hadi sasa, lakini ushiriki wa Atletico kwenye ligi ya mabingwa Afrika imemfanya imkose, kwani timu yake bado inamhitaji. Yano ni kati ya washambuliaji waliokuwepo katika mipango ya kusajiliwa na Yanga katika msimu huo, lakini walipomkosa wakaamua kumsajili Mzambia Lazarus Kambole aliyekuwa na kipiga Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini. Nyota huyo anayevalia jezi namba 9 katika timu ya taifa ya Angola na klabu yake ni kati ya washambuliaji tishio hivi sasa katika ligi ya nchini kwao. Taarifa ambazo imezipata Champion ni kwamba Yanga ilifikia makubaliano mazuri na mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuja kuichezea timu hiyo katika msimu ujao, lakini timu yake ikamzuia. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa sababu zilizosababisha kumzuia mshambuliaji huyo ni timu yake kucheza michuano hiyo ya kimataifa ambayo pia Yanga watashiriki msimu ujao. Aliongeza kuwa makubaliano yaliyofikia kati ya timu yake na Yanga ni mshambuliaji huyo kujiunga na timu hiyo katika msimu ujao au dirisha dogo kama wataondolewa mapema katika michuano hiyo ya kimataifa. Na nukuu alichokizungumza, Yano ndiye alikuwa chaguo la kwanza kusajiliwa kati ya mastrika waliokuwepo mezani wakijadiliwa na uongozi mara baada ya kocha kutoa mapendekezo yake ya usajili. Mara baada ya kumkosa Yano, haraka uongozi ukamrudisha Kambole aliyekuwa chaguo la pili kama tungemkosa mshambuliaji huyo Mwangola. Hivyo upo uwezekano wa kumsajili dirisha dogo kama timu yake itaondolewa mapema michuano ya kimataifa Afrika, na ikiwa tofauti basi tutahakikisha usajili mkubwa msimu ujao, tutamshusha Yanga, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia usajili kwa kusema kwamba, na nukuu alichokizungumza, wachezaji wote tuliokuwa tumewahitaji tumewasajili, kwa wale tuliowakosa ni matatizo ya kimkataba, lakini sio fedha ya usajili, alisema Engineer Hersi Said. Bangala aikamua Yanga mamilioni. Kiraka wa Yanga Mkongomani Yannick Bangala baada ya kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo, inaeleza kwamba thamani ya mkataba huo ni shilingi milioni 400. Bangala aliyefanikiwa kutoa tuzo ya kiungo bora wa ligi kuu bara wa mwaka 2021-22 ameongeza mkataba mwaka mmoja ambao utaendelea kumweka Yanga hadi 2024 baada ya ule wa awali kutarajiwa kuisha 2023. Nyota huyo mwenye uwezo wa kucheza beki wa kati na kiungo mkabaji alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu wa 2021-22 akitokea FAR Rabat ya Morocco. Mmoja wa mabosi wa Yanga ameliambia Sport Extra kuwa kiraka huyo ameongeza mkataba huo baada ya yeye mwenyewe na meneja wake kufikia mwafaka mzuri na viungo wa timu hiyo. Bosi huyo alisema kuwa kiungo huyo baada ya kusaini mkataba huo anakadiriwa kuchukua dau la zaidi ya shilingi milioni 400. Aliongeza kuwa baada ya kumalizana na Bangala wapo katika mazungumzo na mshambuliaji wao Fiston Mayele ambaye hivi karibuni ataongezewa mkataba. Na nukuu alichokizungumza, hatutaki kumwachia mchezaji yoyote muhimu katika timu yetu kwa wale ambao mikataba yao wamebakiwa na miezi au mwaka mmoja. Hivyo tumemuongezea mkataba Bangala ambao rasmi utakuwa unamalizika mwaka 2024. Tunafurahia kuona akiendelea kubakia hapa, alisema bosi huyo. Akithibitisha hilo, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, hatutaruhusu mchezaji yoyote muhimu kuondoka Yanga. Kwa wale wote mikataba yao inayotarajiwa kumalizika na iliyomalizika tutaongezea, alisema Engineer Hersi Said. Manzoki awapania Yanga siku ya Mwananchi.
Mshambuliaji wa klabu ya Vipers ya nchini Uganda, Cesar Lobi Manzoki, amesema kuwa anatamani kuona anafunga katika mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Yanga. Mchezo huo wa kilele cha wiki ya Mwananchi utapigwa Agosti 6 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Manzoki msimu uliopita wa ligi kuu ya Uganda alifanikiwa kuwa mfungaji bora akitupia mabao 18 na kutoa asisti 9, huku kwa sasa akiwa anawaniwa na klabu ya Simba ili kumsajili. Akizungumza na Champion Jumatano, Manzoki alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: "Natamani kuona nafunga katika mchezo dhidi ya Yanga. Kazi yangu siku zote kama mshambuliaji ni kuhakikisha kuwa nafunga katika kila mchezo ambao nacheza, na hiyo ndiyo furaha yangu siku zote. Kwa upande wa mashabiki wa soka la Tanzania ambao wanatamani kuona uwezo wangu, pia watarajie kuniona kupitia mchezo huo. Naamini wengi wao wanafahamu zaidi jina langu tofauti na kunishuhudia nikicheza, alisema mchezaji huyo.